Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima, buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu, basi unakuwa umetisha kabisa, umekuwa unazidi fanya vizuri. Kwingineko basi hii leo ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, siku tulivu kwa hakika, ni siku ya Ijumaa pekee ambayo imetulia kweli kweli, hali ya hewa ikiwa ni nzuri kweli kweli, hali ya hewa ikiwa shwari, baridi likiwa kwa mbali, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Jambo ni moja tu ni kukumbushe, kama bado hujasubscribe unaweza kuanza sasa ili usipitwe na uhondo wa habari kemkem za kimichezo kutoka kwetu Mangala TV. Sisi ndio chanzo kikubwa cha habari zenye ukweli na uhakika, ambazo kazi yetu ni kuhakikishia tu unazipata kwa wakati. Basi nikwambie tu kama unaweza dondosha komenti yako hapo chini, unaweza dondosha komenti yako na ukatuambia unatupata ukiwa wapi, ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Tunakuwa tuko pamoja kabisa. Naona komenti zikiwa ni nyingi. Mwajuma kutoka Magomeni akiwa amedondosha komenti yake, Lazia kutoka Temeke naye akiwa amedondosha komenti yake, Abdulrazaki kutoka Kigamboni naye akiwa amedondosha komenti yake. Basi na wewe unaweza dondosha komenti yako, kisha tutazisoma komenti hizo katika video zetu zinazofuata, ili tu kukuhakikishia tunakupatia uhondo habari kemkem za kimichezo ndani na nje ya nchi kwa wakati sahihi kabisa, kwa wakati wa saha kamili. Jambo kubwa linalokwenda kufanyika ama kutokea, taarifa kubwa kabisa ya Simba Sports Club. Simba Sports Club ikiandika historia mpya katika ulimwengu wa soka kwa kufanya moja ya jambo kubwa kabisa, tamasha la Simba Day, likiwa ndio sasa hivi habari ya mjini tunaweza kusema. Simba Sports Club ikiwa imebakisha siku tatu kwenda katika tamasha kubwa la Simba Day, tiketi zote zikiwa zimeshakwisha. Mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wameonyesha upendo wa hali ya juu kwa kufanya moja ya jambo kubwa kweli kweli na kuhakikisha wamelimaliza kwa wakati. Basi jambo hilo Simba Sports Club ambao wamelifanya basi ni kufanya tu kuchukua zile tiketi zote na kuziuza kwa wakati sahihi. Tiketi hizo ambazo zenye gharama tofauti tofauti, lakini zote zikiwa zimeisha kwa muda mwafaka kabisa. Mashabiki wa Simba wakiwa bado wengi kweli kweli hawajapata tiketi, jambo ambalo linajaribu kuzua taharuki, nini kifanyike ama nini kitatokea. Lakini klabu ya Simba tayari wameshauza tiketi zote mpaka hivi sasa tunavyosema, tiketi zimekwisha kwa ajili ya tamasha la Simba Day. Hii ndiyo maana halisi ya timu kubwa, namna gani timu kubwa hufanya mipango yake ama mambo yake kwa weledi kabisa. Tamasha hilo la Simba Day ambalo linakwenda kufanyika pale Benjamin William Mkapa, uwanja mkubwa kweli kweli. Tamasha hilo linakwenda kunguruma, ambao mashabiki wengi watafurika na wengine watakosa wapi watazame mechi hiyo, kwa sababu tu klabu ya Simba imeshauza tiketi zote na tiketi zimeshakwisha. Hii inaweza nikasema moja ya jambo kubwa kabisa litakalozua changamoto kubwa kweli kweli, namna ambavyo jambo hili litakavyokuwa. Simba Sports Club hakika wameupiga mwingi kweli kweli mwaka huu. Wapinzani wao da Yanga African wao walivyokuwa wakifanya tamasha lao, basi hawakufikia kiwango hiki cha Simba Sports Club ambacho wamekionyesha na kuzua mijadala mikubwa kweli kweli, namna ambavyo mambo yalivyo. Hakika Simba Sports Club wanapaswa kutoa mafunzo kwa timu nyingine, kwa maana hili lililofanyika moja ya jambo ambalo mimi binafsi nasema tunafundishwa kitu katika kufanya tunasema kufanya ile nini uzetu, yani kuandaa maandalizi yetu. Simba Sports Club wanatoa funzo kubwa sana katika jambo hili.
Basi hii leo jambo kubwa ambalo mimi nimekuandalia Mangalatv, jambo hili ambalo klabu ya Simba wakiwa wameweka wazi muda huu taarifa rasmi kutoka katika peji zao ama mitandao yao ya kijamii Simba Sports Club. Moja ya taarifa ambayo kubwa kweli kweli, taarifa ya nchi nzima na miongoni pia mwa nchi za jirani, taarifa hii ya mgeni rasmi ambaye atakwenda kushuhudia ule mtanange ama kipute kipute cha Simba katika ile wiki ya Simba Day, kukamilisha ratiba zao ili kwenda katika ligi kuu ambapo tunakaribia kuianza ligi kuu hiyo. Simba Sports Club ikiwa imemwalika mheshimiwa hapa nasema mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kama mgeni rasmi katika tamasha kubwa, tamasha la dunia. Hapa nazungumzia siku ya Simba Day. Mheshimiwa Rais akiconfirm ratiba hiyo na kuwa yeye ndiye atakuwa mgeni rasmi siku hiyo, siku ya Simba Day, kwa maana Mheshimiwa Rais atakwenda kushuhudia timu ya Simba ikianza maandalizi ya mwisho kabisa kuelekea msimu wa ligi kuu. Simba wakiwa wameweka wazi mgeni rasmi huyo na wageni rasmi wengine wengi kabisa watakaokuja kuhudhuria ama kushuhudia mchezo huo wa Simba. Hakika burudani pia zitakuwa ni nyingi kweli kweli. Msanii Alikiba yeye akiwa tayari amesha confirm na kutunga ile nyimbo ya Simba Anthem, moja ya nyimbo bora kabisa hivi sasa inayotikisa mji, inayotikisa dunia. Kwa hakika Simba ni baba wa mpira nchini Tanzania kwa namna pekee ambapo Mheshimiwa Rais tayari ameshaweka ratiba hiyo ya kuja kushuhudia Simba Sports Club ikienda kuweka maandalizi ya mwisho kuelekea msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Simba Sports Club wakiwa wanazidi fanya mambo makubwa kwa kufanya vitu vikubwa, kwa maana kwamba hili walilofanya basi moja ya jambo ambalo litakumbukwa na kuwapa heshima siku zote. Simba Sports Club itadumu katika heshima hiyo ya mpira barani Afrika, Tanzania kwa ujumla. Kwa hakika burudani zitakuwa ni nyingi kwelikweli. Alikiba akiongoza Kings Music, Tundaman na wasanii wengi kabisa wakija kuhudhuria siku hiyo, siku ya Simba Day, kwa maana kwamba Simba FC wanatengeneza njia ama mifereji mikubwa kwelikweli katika engo ya kimpira, na ndio timu pekee inayoshiriki mechi kubwa kabisa, lile kombe kubwa la klabu bingwa barani Afrika, tofauti na watani zao wa jadi Yanga Africa ni wao wakishiriki shirikisho barani Afrika. Pia watakwenda katika klabu bingwa barani Afrika, lakini wataanza katika hatua za mwanzo kabisa. Hii ni Mangalatv, asanteni. Mimi niseme kwa heri.